Habari, karibu tena kwenye channel yetu ya E&G Technology. Siku ya leo tunaangazia cell reference kwenye Excel. In Excel cell reference. Video iliyopita tuliona seli, kwamba seli ni nini katika Excel. Na tulisema kwamba kwenye seli ndipo tunapoingiza data zetu. Kwenye seli ndipo data zetu zinapoingia. Kwa ile video tuliona jinsi ambavyo unaingiza data kwenye seli. Lakini pia kitu ambacho hatukuwa tumekisema kwenye video iliyopita ni kwamba unapokuwa na combination ya more than one cell tunaita cell range. Kwa hiyo ikiwa moja hii tunasema C3, hii ni seli ambayo ni intersection ya column C na row 3. Sasa tunapokuwa tuna select hizi seli hapa, kwa zicombine seli pamoja hizi, hii tunaita cell range, na hii nimesema nigusie kwa sababu tutakuwa tukiitumia katika formula zetu. Kwa maana kwamba hapa nikitaka ku specify cell range nitasema sawa sawa, alafu nikiselect hizi seli hapa zinazofuatana, hii inakuwa ni cell range. Na cell range inakuwa inaandikwa kwa kwanza unaandika cell address ya kwanza, alafu colon, then baada ya colon unaandika cell address ya mwisho. Baada ya kufanya hivyo, hii inakuwa ni cell range. Kwa hiyo tuliona cell kama cell individual, alafu kuna cell range. Hiyo ndo ambayo tulikuwa tumeisahau katika video iliyokuwa imepita. Sasa baada ya hapo, leo tunaangazia cell references. Cell references. Tuliona kwamba tunafahamu kwamba kwenye Excel unaweza kuandika formula yako kwenye Excel ambayo hiyo formula itakuwa ni sum, formula itakuwa ni sum, labda ni sum au minus kulingana na formula yako yoyote unaweza kuiandika. Lakini kabla ya kuandika formula kwa kutumia cell reference au cell address, unaweza ukafanya mahesabu kwenye Excel. Kama kwa mfano nikisema sawa sawa, alafu nikaandika 25 jumlisha 25, nikiandika hivi nikiinta itanipa jibu 50. Lakini hapa nimetumia value direct. Sasa utakumbuka tulivyokuwa tunasoma shule kulikuwa kuna kitu kinaitwa equation. Kwenye Excel tunaenda kwa mtindo wa equation, kwamba tunatumia equation ikiwa na maana kwamba hizi seli address zinakuwa kama variable ili kusudi kuwa na room ya kuweza kubadilisha value wakati wote unaotaka. Kwa maana kwamba sasa ukiachana na njia hii ya kutumia value direct, tunatumia cell address. Kwa mfano hapa nikitaka kutafuta sum, jumla ya number 1 na number 2 katika column, katika row ya pili, nitaandika equal sign then A2 plus B2. Nikiandika hivi nitakuwa nimetafuta jumla ya number 1 na number 2. Nikiinta itanipa jibu. Lakini pia kuna njia nyingine, naweza nikatumia function ambayo tunaifahamu kwenye Excel kwamba ni sum, equal sign to sum, nikafungua bracket alafu nikasema sum ya column A2, B2. Hii ni njia nyingine ya kuandika hiyo formula. Nikiinta itanipa jibu lile lile. Lakini pia inaweza ikawa ni formula ambayo ina involve more than two column, more than two cells. Huna haja ya kuzitaja taja hapa ndani ya hizi bracket za sum. Unachokifanya unaandika cell range kwamba equal sign sum open bracket here up to here, ikiwa ina specify range kuanzia seli ya kwanza mpaka seli ya mwisho zinazofuatana. Nikiinta itanipa pia jibu. Sasa kinachofanya urahisi wa kutumia cell reference ni wakati wa kucopy formula. Unapo copy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine inakuwa rahisi ukiwa umetumia cell reference Au cell address kwenye formula zako. Sasa tuandike formula zote hapa alafu tutaona hicho kitu nachokisema. Kwa mfano kwenye formula hapa ya minus, let's say nataka kutafuta tofauti kati ya namba 1 na namba 2. Nitaandika equal sign, then nitagusa hapa. Hii ni njia rahisi ya kurefer kureference cell address. Badala ya kuandika A2, mimi na click hiyo cell. Hapo ina maana inakuwa precise, inakuwa na uhakika zaidi kwamba nimegusa seli husika. Kwa hiyo nitaacha nafasi, nitasema plus, sorry, minus, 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 natoa namba 2, nagusa hapo. Nikichukua hiyo nikatoa hiyo, nikienter nitapata jibu. Kwenye multiplication na kadhalika nasema equal sign, then nagusa hapa namba ya kwanza, alafu natumia asterisk, asterisk, asterisk. Hii ndio multiplication symbol, multiplication symbol, then times B2, nikienter itanipa jibu. Then kwenye hii ya division nasema equal sign, equal sign, then A2, division ni forward slash, naweka forward slash, then B2, nikienter itanipa jibu pia. Kwa haya majibu hapa nimeapply formula zangu, formula ya kutafuta sum, kutafuta subtraction, kutafuta multiplication na division. Sasa baada ya kuwa umeandika formula yako kwa kutumia cell reference, then inakuwa rahisi kucopy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine. Sasa hapo kwenye kucopy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine, ndipo tunapokuja kwenye hichi kitu kinaitwa cell references, absolute, relative and absolute cell reference, kwamba relative and absolute cell reference, hiki kitu kinatokea wakati unapokuwa una copy formula kutoka kwenye seli moja kwenda seli nyingine. Sasa tulisema kwamba relative cell reference, hii relative cell reference ni ina maana kwamba the formula, when the formula is copied from formula inapokuwa unaikopiwa kutoka seli moja kwenda seli nyingine, ina maana zile reference zinabadilika relatively to new position, relatively to new position. Zile cell, zile reference zinabadilika relatively to new position. Kwa mfano hapa tumeandika formula ya kutafuta sum, tukasema ni equal sign sum A2 up to B2, nika enter. Sasa hii formula ninapokuwa naicopy kuja chini huku, ninapo icopy kuja chini huku, hapa nimecopy formula. Then baada ya kucopy formula italeta majibu kote huku chini, lakini ukumbuke imecopy tu formula, haijacopy value kama ile ya kwanza, imecopy formula. Na ndio maana unaona jibu la hapa ni tofauti na jibu la hapa na hapa na hapa ni tofauti. Lakini sasa hapa utakumbuka hapa tulikuwa tuna A2 B2, lakini hapa tuna A3 B3. Kwa hiyo inapokuwa formula inapokuwa copied kwenda kwenye seli nyingine, ina refer to that new position, kwamba kama niko hapa, kama formula yetu ni hapa, inaangalia hapa row yake ni ngapi, then ile formula inabadilika kutokana na row ambapo hiyo formula imekopiwa, inabadilika. Hii formula inabadilika. Formula haibadiliki, hizi reference ndo zinazobadilika. Reference zinabadilika kutegemeana na position ambapo formula yako imepelekwa. Kwa hiyo tumecopy formula kutoka hapa juu kuja chini, lakini utaona formula ni ile ile, lakini hizi reference, hizi cell address zinabadilika. Hizi cell address zinabadilika relatively to different position. Hiyo ndio cell, I mean ndio relative reference. Sasa by default all cell references are relative cell reference. Hizi references zote ambazo tunazi apply kwenye Excel, hizi zote ni relative cell reference. Itakuja kubadilika kuwa tofauti, kuwa absolute pale ambapo uta apply vitu ambavyo tutaviona hapa ili kuifanya relative cell address au relative cell reference iwe absolute cell reference. Kwa sasa hapa naweza kucopy na hizi formula zingine kadhalika, nikazicopy down. Sio lazima ucopy moja moja, naweza kuziselect zote hizi nikacopy chini, Then itacopy formula kote na kote huku formula zimeingia, lakini hizi tunaita relative cell reference kwa sababu kila mahali unapogusa, kila cell unapogusa ile formula inakuwa formula imekuwa copied pale, lakini row inabadilika. Kama ulicopy along the row, row inabadilika. Kama ulicopy along the column, column itabadilika. Kwa hiyo tunaona hapa column ni ile ile A na B, lakini hizi row badala ya mbili mbili huku chini inakuwa 13 13, 14 14. Kwa unaweza kuona hii zote tunaita relative cell reference. Sasa baada ya kuona relative cell reference ambayo yenyewe ni rahisi kwa sababu by default reference zote katika Excel ni relative. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa absolute cell reference. Sasa hii absolute cell reference yenyewe ni tofauti. Yenyewe ni tofauti. Tunasema kwamba relative cell reference is the reference, ni reference ambayo unapocopy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine, zile reference zinabadilika. Lakini absolute kinyume chake ni kinyume chake. Absolute cell reference yenyewe inakuwa kwamba unapocopy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine, zile reference haibadiliki. Ile reference haibadiliki. Unapocopy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine, ile reference haibadiliki. Sasa tukumbuke kwamba hii reference tulisema kwamba seli ni combination ya column na row. Ni combination ya column na row. Kwa mfano kama hii ni G2. Kama ni G2 ina maana ni combination ya column G na row mbili. Sasa hii G2 tunaposema kwamba absolute cell reference ni cell reference ambayo wakati formula inakopiwa kutoka seli moja kwenda seli nyingine, ile reference haibadiliki. Kama reference haibadiliki, ni wewe unayefanya hiyo reference isibadilike. Na namna gani unaifanya reference isibadilike? Unafanya reference isibadilike kwa kuongeza dollar sign. Kwa kuongeza dollar sign. Tunaongeza dollar sign sehemu gani? Utafanya cell reference isibadilike kwa kuongeza dollar sign. Sasa hiyo dollar sign inaongezwa sehemu gani? Kwa mfano kama cell reference yetu ni G2, kama cell reference yetu ni G2, kama cell reference yetu ni G2, hii tunaita relative cell reference. Hii tunaita relative cell reference ikiwa inamaanisha kwamba hii napo copy downward row, napo copy kwenda row inayofuata au column inayofuata, hichi kitu kinabadilika, hichi kitu kinabadilika. Kama kimekuwa applicable kwenye formula kinabadilika. Lakini sasa hii ili kuifanya iwe absolute, tumesema kwamba absolute cell reference inahusisha kuongeza dollar sign kwenye reference. Kwa mfano hiyo G2 tukiongeza dollar sign tutasema G2 dollar sign dollar sign 2 au G2 au dollar sign G dollar sign 2 au dollar sign G2. Sasa hivi hichi ndio kitu ambacho tunakiapply kwenye absolute. Hii reference hapa juu ilikuwa ni relative cell reference, lakini inapokuja hapa chini tukaongeza dollar sign tunaifanya inakuwa absolute. Sasa inapokuwa absolute ina maana tunaifanya iwe yenyewe isibadilike unapo copy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine. Sasa kinachozuiwa kisibadilike ni either column name or row name, ndicho kinachofanywa kinachozuiwa kisibadilike. Kwa mfano tukiangalia hii hapa, nikiapply dollar sign kwenye column na kwenye row, Na maana nimezifanya both row na column zisibadilike. Ninapo copy formula kutoka seli moja kwenda seli nyingine, nazifanya zote zisibadilike. Lakini napo proceed, napotanguliza dollar sign kwenye row lakini nisitangulize dollar sign kwenye column, ina maana naifanya ile row peke yake ndo isibadilike, alafu column zenyewe ziwe zinabadilika. Lakini kwa hapa ninapotanguliza dollar sign kwenye column peke yake lakini row isitanguliwe na dollar sign, ina maana naifanya column ndiyo isibadilike lakini row zenyewe zibadilike. Sasa utaona matumizi ya hivi vitu wakati na wakati, kutegemeana na kwamba ni wakati gani unataka column isibadilike, row ibadilike, au row isibadilike, column ibadilike, au vyote visibadilike. Ni wakati gani unataka vyote visibadilike, ndipo unapofanya matumizi ya hizi dollar sign. Sasa baada ya kuona hivyo, tuje tuone mfano hapa. Kwa mfano sasa hapa nikaandika formula yangu mimi. Hii ilikuwa ni formula ambayo ni relative reference. Nikaandika formula nyingine hapa nikasema equal sign sawa sawa na, au hapa hapa kwenye hii mimi nikafuta hii nikasema sawa sawa, alafu nikasema dollar sign A2 divide dollar sign A2 dollar sign A dollar sign 2 divide dollar sign A sorry B dollar sign 2. Kwa nikasema nimeapply dollar sign kote katika formula yangu. Nikienter itanipa jibu kwenye hii seli ya kwanza, itanipa jibu. Lakini ninapoicopy hii formula chini utaona jibu linakuwa ni lile lile. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeifanya hii iwe ni relative. Na kama nimeifanya iwe ni relative, ina maana kwamba utaona hapa A2 A2. Lakini pia nikija hapa chini utaona A2 A2 B2. Ina maana kwamba nimeifanya iwe stationary, nimeifanya isibadilike. Sasa sio kila wakati utatumia hivyo, inategemea ni wakati gani unataka column isibadilike au row isibadilike. Kwa hiyo unaona kwa mfano kama hapa tumeapply hiyo relative, lakini imeleta jibu ambalo sio lenyewe kwa sababu tumeitumia ndivyo sivyo. Tumeitumia ndivyo sivyo. Kwa hapa narudisha ile formula yangu ya kwanza ambayo ni relative, ili kwamba kadri formula inakopiwa kwenda chini ziwe zinabadilika. Sasa ni wakati gani utataka kutumia relative, ni wakati gani utataka kutumia absolute cell reference kama tunavyoona kwenye hichi kipengele. Ni wakati gani utataka kutumia relative na ni wakati gani utataka kutumia absolute cell reference. Kabla hatujaona mfano mwingine hapo wa absolute. Relative utaitumia pale ambapo unataka kuapply formula kwenye different cells ambazo unataka hiyo formula yako, unataka hizo references zibadilike. Unapotaka reference ibadilike, uapply the same formula kwenye different values, kwenye different cells, tunatumia relative. Lakini unapotaka uandike formula ambayo ita involve kitu ambacho hakibadiliki, ita involve reference ambayo haibadiliki, ndipo utakapotumia absolute. Sasa tuje kwenye mfano halisi ili kusudi iweze kueleweka hii. Tuje kwenye mfano halisi ili tuweze kuielewa hii vizuri. Tuweze kuielewa hii vizuri. Twende hapa. Twende hapa kwenye mfano wetu huu. Hapa naandika formula ya kutafuta sum ya hizi assignment, test na practical. Kwa nitaandika equal sign sum open bracket, alafu nitaselect kwa sababu hizi seli zinafuatana, nitaselect kuanzia seli ya kwanza mpaka seli ya mwisho. Nikishamaliza nafunga bracket then na enter. Hapa imeniandikia jumla ya hizi score ambazo ni score za assignment, test na practical. Then hii formula naweza kuicopy Chini kote. Hii ni relative cell reference, ni formula ambayo imeinvolve relative cell reference. Sasa let's say nataka kuongeza max tatu, nataka kuongeza labda max tatu, hizi max tatu hapa, hizi max tatu nataka kuziongeza kwa wanafunzi wote katika hizi toto zao. Nataka kuongeza max tatu hizi zinazoonekana hapa kwa wanafunzi wote hawa wote max tatu tatu. Kwa hiyo max tatu tatu naiandika hapa. Nikishaiandika hapa, hii ndio nairefer. Sasa ukumbuke kwamba max tatu wote wanaongezewa max tatu tatu, ikiwa inamaanisha kwamba hii haibadiliki, hii tatu haibadiliki. Hizi zingine zilikuwa zinabadilika kulingana na score alizopata mtu husika, lakini hii tatu haibadiliki kwa sababu ni wote wanaongezewa max tatu. Sasa namna ambavyo tuna apply hii formula ni hapa hapa kwenye hii formula yetu, hapa hapa kwenye formula yetu naandika equal sign, then jumla ya ngapi? Jumla ya hizi hapa assignment mpaka practical, koma. Sasa nachukua jumla ya hizi najumlisha na ile tatu pale. Sasa ile tatu pale ukumbuke iko hapa, tunairefer kwa cell reference, tunairefer kwa cell address. Nagonga hapo, nikigonga hapo inakuja kutokea hapa kwamba ni C1. Lakini sasa hii C1 haibadiliki kwa wanafunzi wote. Kama haibadiliki natakiwa niifanye iwe absolute. Kama haibadiliki natakiwa niifanye iwe absolute. Kwa hiyo na precede dollar sign hapa na precede dollar sign hapa. Kwa hiyo kwa sababu haibadiliki column wala row zote hazibadiliki, na precede dollar sign na precede dollar sign, then nafunga bracket yangu na enter. Kwa hiyo utaona pale kwenye stina, ya tufanye kitu hiki, ya tufanye kitu hiki, niache hiyo, alafu niandike hii mpya hapa. Tasema iko sign sum open bracket, then na sum ngapi? Na sum hapa mpaka hapa, koma koma. Baada ya kuweka koma, ina maana najumlisha na ile max tatu hii hapa. Nikishajumlisha hii max tatu hapa, kwa kuwa haibadiliki, natakiwa niiweke dollar sign hapa, dollar sign hapa, inakuwa kama hivi hivi. Formula yangu inakuwa kama hivi. Kwa hiyo nimesum, lakini nimejumlisha na ile max tatu, na kwa kuwa max tatu inajumlishwa kwa wote, ina maana haibadiliki. Nafunga bracket na enter. Nikienter utaona kwamba 33.5 ameongezewa tatu huyu. Kwa hiyo sasa nikikopi formula chini itakopi kote, lakini kila mwanafunzi atakuwa ameongezewa max tatu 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 tatu. Sasa makosa nitakayoyafanya kuto kuifanya hii iwe absolute, let's say kuifanya hii iwe absolute, nikasema najumlisha tatu pale, najumlisha tatu pale, lakini sijaifanya iwe absolute, sijaifanya isibadilike, nikaandika tu plus C1 nikaenter. Hii ya kwanza kweli itanipa, lakini nitakapo copy formula yangu chini, utaona italeta majibu ambayo si ya kweli, italeta majibu ambayo sio ya kweli. Kwa mfano utaona hapa 50 35 haijajumlishwa chochote, 38 haijajumlishwa chochote. Hii hapa imejumlishwa kitu tofauti, hii hapa imejumlishwa kitu tofauti. Na hata ukiangalia huku utaona ina maana hii imekuwa ikibadilika, row imekuwa ikibadilika kwa sababu nilikuwa nimecopy formula along the row, ina maana hii along the column, ina maana kila row ilipokuwa inafika kwenye row tofauti ilikuwa inabadilika hii. Sasa ilivyokuwa inabadilika imeleta majibu ambayo si ya kweli. Sasa lazima uelewe kwamba formula yako ina involve nini. Je, ina involve cell reference, cell absolute au ina involve relative? Maana kwa kukosea hapo katika matumizi ya relative na absolute, Majibu au formula utakuwa umezikosea. Kwa hiyo lazima hii iwe ni absolute ili kusudi kwamba hii tatu isibadilike kwa wanafunzi wote. Then baada ya kuandika hivyo utaona imekuwa imeenda vizuri, kila mwanafunzi amejumlishiwa tatu. Hiyo ndio namna ambavyo matumizi ya absolute, relative na absolute cell reference. Tuone mfano mwingine hapa wa absolute na cell reference. Maana hapo tumeona matumizi ya hii, tumeona matumizi ya hii yenye dollar sign kote, lakini kuna wakati ambapo hii ndio itakayotumika na kuna wakati ambapo hii ndio itakayokutumika. Inategemea sasa na nature ya kazi yako. Sasa kwa mfano tuangalie hapa, tuangalie kitu hapa, tuangalie kitu hapa, tuangalie kitu hapa, border. Tunatengeneza table ambayo itakuwa ni multiplication ya hizi namba hapa juu, hizi namba hapa juu na hizi namba huku. Tuangalie hii multiplication table hii. Hii multiplication table kwamba nataka hapa nichukue hii mara hii, hapa nichukue hii mara hii, hapa nichukue hii mara hii. Sasa kwa haraka haraka unaweza ukasema sawa sawa hii times mara hii hapa, unaweza ukasema ni hivi, alafu ukainta. Sasa hii hapa ukija ukiikopi hii formula, ukaikopi hii formula hapa kwenda hivi, ukaikopi kwenda chini, utaona ileta majibu ambayo ni ya uongo, sio ya kweli. Kwa maana kwamba sio kweli. Sasa lazima uzingatie, hapa ndipo tunapokuja kwenye application ya hizi relative reference, absolute reference hii hapa ya column kuwa constant na row kubadilika, na row kuwa column kuwa, I mean column kuwa constant na row kubadilika, na hapa column kubadilika, row kuwa constant. Sasa matumizi ya hizi vitu viwili ambao ni absolute cell reference ndio yanayokuja kutumika hapa. Kwa mfano hapa nikisema kwamba nachukua namba hii mara hii, hii mara hii, hii mara hii, hii mara hii, ina maana ni same column, same column, lakini row, I mean hii ni column sawa, ni same column. Hizi namba zote ziko kwenye column A. Column haibadiliki kwa hizi namba zote. Lakini sasa hizi namba huku juu zinabadilika, column zake zinabadilika. Ina maana kwamba hii hapa iko kwenye column B, hii hapa iko kwenye column 2, hii hapa iko kwenye column 3, I mean column B, column C, column D na kuendelea. Sasa hizi namba hizi ninapoirefer hizi namba huku, hizi namba zenyewe zinaonekana ziko kwenye column A, lakini row zinabadilika. Kwa hiyo ninapoiandika namba hii nitasema sawa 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 hii hapa, lakini ukumbuke hizi namba zangu za upande huu wa kushoto, hizi namba zangu zote ina maana ni namba ambazo ziko kwenye same column, column haibadiliki.
Kwa maana kwamba lazima hii column ni apply dollar sign ili column isibadilike, lakini row zinabadilika, row zinabadilika, maana utaona hii mbili iko kwenye tatu, tatu iko kwenye nne na kuendelea na kuendelea, 12 iko kwenye 13. Kwa hiyo kama row zinabadilika, ina maana row naziacha zibadilike, lakini column kwa sababu zote namba zote ziko kwenye column A, ina maana kwamba column haibadiliki. Kwa hiyo column naitanguliza column na dollar sign ili kuifanya i remain constant. Then hapo nimeshaandika namba ya mkono wa kushoto, nasema times na times namba za juu. Hizi namba za juu na zenyewe nagonga hapa, nikigonga hapa nakuja hii hapa ikoje? Hizi namba zote ziko kwenye row moja ambayo ni hii 1, lakini column zinabadilika, column zinabadilika. Tunapotoka hapa, hii moja iko kwenye B, mbili iko kwenye C, tatu iko kwenye D. Column zinabadilika, lakini row haibadiliki. Kwa maana kwamba na fix row kwa kuiprecede na dollar sign. Kwa maana kwamba sasa hii formula yangu inakuwa imekamilika, ikiwa inamaanisha kwamba hizi namba za kushoto ni kwamba column haibadiliki, row zinabadilika. Lakini hizi namba za juu ni kwamba column zinabadilika lakini row haibadiliki. Nikienter hii formula yangu hapa, alafu nikaicopy huku, alafu nikaicopy chini, inaonyesha table yangu vizuri ya multiplication table ya namba 1 mpaka 12. Kwa hiyo utaona 12 mara 12 ni 144. Hivyo ndo matumizi ya hizi absolute, relative and absolute. Sasa tumeona relative by default ni formula ambayo inatumika, ni reference ambayo inatumika by default. Unapo apply formula yako uka apply reference by default inakuwa ni relative reference, relative cell reference. Lakini absolute tumesema kwamba tunaifanya ni ile ile relative, tunaifanya kuwa absolute kwa kuprecede either column na dollar sign au kuprecede row na dollar sign. Sasa kutegemeana na kwamba ni kitu gani unataka kisibadilike, kitu gani kibadilike. Tumeshaona hapa matumizi hapa pale tulipoongeza max 3 3 kwa wanafunzi wote, lakini pia tumeona matumizi ya hii na hii hapa kwenye hii multiplication table. Kwa hiyo unaweza kuona. Sasa baada ya kuona cell reference tukaona relative na absolute cell reference, ni wakati gani unatumia relative, ni wakati gani unatumia absolute. Tukaona tofauti iliyo katikati ya relative na absolute ni kwamba moja, unapo copy formula kwenda seli moja kwenda seli nyingine, ile inabadilika, lakini nyingine haibadiliki. Lakini pia tumeona relative haina application ya dollar sign, lakini absolute ina application ya dollar sign ili kuifanya iwe absolute. Ni ile ile relative tunaiapply, tunaongezea dollar sign ili kuifanya iwe absolute. Lakini pia kitu kingine ni wakati gani tumeona ni wakati gani utatumia seli hizi reference mbili. Kwa hiyo tumeona ninapotaka kuapply formula ambayo ni the same formula lakini along different cells na apply relative, ili kwamba ile formula yangu napo apply zile references zibadilike relatively to different location. Lakini napotaka natumia absolute reference pale ambapo nataka kuapply formula ya reference ambayo haibadiliki. Kwa mfano kwenye matumizi yale ya kuongeza max 3 3, max 3 3 kwa hawa wanafunzi. Hapa tulikuwa tunaongeza max 3 kwa kila mwanafunzi. Uliona matumizi ya absolute. Lakini pia unaangalia kwamba ni wakati gani unataka column ibadilike, row isibadilike au vyote visibadilike, ni wakati gani tumeona hapo katika mifano. Lakini hapa hapa kwenye cell reference, kitu cha mwisho ambacho nataka nikigusie kwenye cell reference, hii yote tuliyoiona hapa ilikuwa ni reference within the same worksheet. Ni reference ambayo tumeifanya kwenye same same worksheet. Sasa kuna wakati utataka kufanya reference kutoka kwenye sheet nyingine kwenda kwenye sheet nyingine. Kwa mfano, mimi nikawa nataka hapa niandike formula yangu ambayo ita copy ni formula ambayo ina involve cells zilizoko kwenye sheet tofauti. Ina maana hiki kitu hapa, kwa mfano hichi kitu hapa nataka nikihamishie hapa. Nataka nikihamishie hapa. Sasa ninachofanya naandika iko sign, Then equal sign, then jina la sheet yangu, alafu nafuata na exclamation mark, alama ya mshangao. Jina la sheet, alafu alama ya mshangao, alafu baada ya hapo ile seli ambayo nataka kuirefer kule. Kwa hiyo utaona hapa nikienter inaleta jibu ambalo hili jibu ndio hili hapa. Hii ndio hii hapa. Sasa hapo nime apply formula ambayo imereference kwenye sheet tofauti, imereference sheet tofauti, imereference sheet tofauti. Kwa sasa utaona kwamba syntax yake ni kwamba unaandika equal sign, alafu unaandika jina la sheet, alafu inafuata alama ya mshangao, alafu jina la seli. Nikienter inakubali. Sasa nikicopy formula yangu utaona inaleta majibu vile vile yale yale yaliyoko kule ndio yanayokuja huku. Hichi kitu hichi kama kilivyo huku ndicho hichi kitu kinachoonekana hapa. Lakini hapo hapo kuna wakati hiyo sheet yako itakuwa na jina ambalo ni jina ambalo lina space. Kwa mfano kama hii final result ni jina ambalo lina space. Namna gani una refer ile ile sheet yako kama sheet name ina ni majina ambayo yana space katikati, hauiandiki kama tulivyoiandika hii hapa kwamba hauandiki tu sheet name, bali una enclose kwenye single quote, una enclose kwenye single quote, single quote namna hii, una enclose kwenye single quote namna hiyo. Sasa tuangalie mfano hapa. Tuangalie mfano hapa. Tuna hii sheet hii, tuna hii sheet hapa. Hii sheet inaonyesha assignment, test, practical. Sasa hivi vitu vyote hivi na haya majina na nini na hivi vitu hapa vyote tunataka tuvicopy kuja kwenye hii sheet yetu huku. Kwa hapa nataka ni copy majina, hapa ni copy zile nitafute jumla ya total hizi huku, nitafute jumla ya hizi marks huku. Sasa kwa kesi ya majina ambayo yanapatikanika kwenye B4, yanaanzia kwenye B4, na kuja hapa naandika sawa sawa, alafu unaandika jina la hii sheet yako, jina la hii sheet yako sawa sawa, lakini kwa sababu lina space na enclose kwenye single quote, kwa hiyo nasema cause, nasema cause space coursework, nafunga, alafu naweka alama ya mshangao, alafu B4 B4 na enter. Allen Kibiki itakuja hapa, ambapo hili ni jina la kwanza hapa kwenye B4. Kwa hiyo imekopi hili jina huku, nimekopi imelileta huku. Kwa sasa hii formula yangu nikikopi downward, pap, inaleta majina yote yaliyopo kule, jina la kwanza mpaka jina la mwisho hapa chini Glory. Ina copy. Sasa hii ni formula ambayo imereference kwenye sheet tofauti. Kwa hiyo utaona ni ile ile cell reference, lakini hii ni reference ambayo imerefer different worksheet, different worksheet. Kwa hiyo unaandika jina la sheet yako, lakini una enclose kwenye single quote kama hilo jina lina space katikati, alafu unafuatiwa na alama ya mshangao, alafu unafuata seli husika, una enter, formula yako itaingia. Sasa hapa tunataka tuandike formula ambayo italeta jumla, itajumlisha hizi marks zote hapa mpaka hapa. Sasa kwa njia rahisi unaandika equal sign then sum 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 open bracket open bracket, alafu nakuja hapa na select hizi seli hapa mpaka hapa. Nikisha select hizo seli hapo mpaka hapo, nafunga bracket, nafunga bracket na enter, italeta jibu. Utaona formula yangu imeandika equal sign, imeandika equal sign coursework exclamation mark au alama ya kuuliza, alama ya mshangao, alafu ikafuatiwa na seli zangu pale kwamba ni C4 up to H4. Sasa unaweza ukaandika hivi au mwingine akaandika hivi, akaandika hivi, hiyo hapo mpaka hapa, hichi kitu akakiapply hapa hivyo hivyo, akakiapply hapa hivi, ni sawa pia. Ukiandika hivi sum ya C4, lakini C4 iliyo kwenye sheet ya coursework up to H4 ambayo ni iko kwenye sheet ya coursework pia vile vile. Ukiandika hivi pia ni sawa, ukaenter. Then utakuwa umeandika formula ambayo imerefer value kutoka kwenye formula ambayo imerefer value kutoka kwenye sheet tofauti. Then utaicopy downward pap mpaka mwisho, hapo umecopy. Then hapa tutajaza marks za final. Marks za final labda kama amepata 30, amepata 40, amepata 25, amepata 30, amepata 21, amepata 25, amepata 34, amepata 25, amepata 26, amepata 20. Then hapa tuandika formula ya total marks. Hii formula ni kawaida tu, unaandika iko sign sum, sum open bracket ni sum ya hii na hii hapa, nafunga bracket na enter. Nikikopi formula yangu inakuwa nimetengeneza mkeka wangu. Kwa hapa tunakuwa tuna marks za assignment, test na practical, lakini nikataka kutenga zile calculation kwenye sheet tofauti, nika apply huku kwamba total coursework nikavuta kwa apply formula, nikavuta hizi huku, alafu nikaziingiza kwenye formula ikaonekana hapa total coursework. Lakini hapa nikaingiza marks kawaida, alafu hapa nika apply formula ya kuchukua hii jumla hii ikapata majibu hapo. Hii hapa ni form, ni apply formula ambayo inavuta majina yangu kutoka kule kwenye sheet hii huku kama yalivyo kuyaleta hapo. Hivyo ndo namna ambavyo tuna apply cell reference. Kwa hapo utaona tume cover eneo la cell reference. Karibu sana usubscribe kwa ajili ya kupata notification ya video inayofuata. Tunaendelea step kwa step. Video ya kwanza tuliona cell reference, tuliona cell kwamba cell ni nini. Lakini hii video ya pili tumeona cell reference, ambapo kwenye cell reference tumeona kwamba kuna aina mbili za cell reference ambao ni relative cell reference na absolute cell reference. Na tumeona kila mojawapo na katika matumizi, ni wakati gani unatumia relative, ni wakati gani unatumia absolute. Lakini pia tumeona jinsi ya kurefer kutoka kwenye shiti moja kwenda kwenye shiti nyingine. Tumeona hivyo vitu. Karibu sana E&G Technology. Wakati mwingine tutakuwa na video nyingine ya kueleza tip nyingine ambayo mwisho wa siku tutacombine hizi zote katika uhalisia na katika application ya formulas na application ya mini kufanya data analysis na vitu vingine. Lakini hapa tunajifunza hizi functions tofauti tofauti na hizi basic tips ambazo zitatusaidia sisi kwenye zile advanced topic hapo mbeleni. Karibu sana sana, subscribe ili kuendelea kupata notification, lakini kuenda pamoja nasi hatua kwa hatua. Karibu sana E&G Technology kwa video inayofuata na zingine. Lakini pia ukiangalia pale chini katika channel hii utaona kuna projects, Excel projects, samples za Excel projects ambazo ni application ya hivi vitu ambavyo tunaendelea kuvijifunza hapa hatua kwa hatua. Karibu sana sana sana.